Hiyo siku nakumbuka nilisahau nguo za kushutia. Umeona, tumeenda kushoot location, tumefika mpaka location, mimi najua begi liko kwenye gari, naenda kucheki begi kwenye gari sina. Begi nimeliacha ofisini. Umeona bana? Begi nimeacha ofisini huko na huko utafanyaje? Alafu producer wetu alikuwa mkali sana. Ameshakuwa marehemu sasa hivi. Mungu amweke mahali pema peponi. Anaitwa Juma Ahmed Baragaza. Alikuwa mtangazaji wa Radio Free Africa. Alitisha sana kipindi chake kimoja kinaitwa Mambo Mambo. Basi Baragaza ndio producer wetu, mkuu mkali, acha. Alikuwa mkali kweli kweli, sio utani. Ukiingia kwenye kazi hamna lele mama, ni kutisha kweli kweli. Basi baada ya kusahau shati sasa nitamwambiaje Baragaza, itakuwaje na utata wake? Nikawaza. Kuna mzee wetu mmoja anaitwa marehemu ni mzee Dude, anachokuwa naye marehemu, tangulia mbele za haki. Nikabidi nimshirikishe kwa sababu kwa mtu mzima kidogo. Nikamwambia bana mzee Dude bana nimesahau nguo. Mwambie Baragaza nimesahau nguo. Ili kama vipi niume boda nikachukue. Mzee Dude akasema bana sasa mimi mwenyewe jamaa huyu. Sio nitamwambiaje hapa? Umeona? Nimemwambia wewe usikamwambie wewe, nikamwambia wewe kaka kaniambilie bana. Sasa wakati tunaongea ongea pale, tunakumbuka tunashutia nyumbani kwa mzee Dude pale pale, nyumbani kwake hiyo siku. Kwa tumechagua location yake. Ilikuwa ni nzuri. Sasa baada ya kuangaza angaza pale uani nikaona kuna shati limeanikwa. Shati moja tu limeanikwa pale, nikalicheki. Nikaenda nikalitungua nikalicheki, ikawa ni bonge moja la shati. Nikasema mzee Dude, hili shati la kwako? Akasema hilo mimi silivagi, ni shalitelekezaga hapo. So shati lenyewe kubwa unalivaje hilo? Nilishikishwa. Nikamwambia yeye. Nikasema siwezi kulivaa hili. Akasema wewe utavaaje shati kubwa hivyo? Hamna bana, usivae. Wewe ukivaa jamaa atawaka sana Baragaza. Sasa nitafanyeje? Kamwambia basi Dude, mwambie basi nimesahau nimepata, lakini hili shati naweza nikapiga nalo hii scene hapa. Akasema usikamwambie mwenyewe bana, mimi siwezi kwenda kumwambia wewe. Ni mtata sana bana. Basi mimi nikamuibukia Baragaza. Bosi, samahani bana. Nimesahau begi la nguo. Unasahau vipi bobi? Nikamwambia nimesahau begi la nguo ofisini. Sasa inakuwaje? Nikashangaa hajawa mkali sana kama kitu tunavyomjuaga. Sasa inakuwaje? Nikamwambia kuna shati nimeliona hili hapa, si naweza nikalivaa. Akaliinua hivi akalishika akacheki. Ehe, akasema na hili sasa. Hii ndio sawa. Hii ndio sawa sasa. Piga hili. Ulipiga hivi bonge moja la shati. Akasema ni wewe utakiwa ndio brand yako hiyo hivi hivi. Yaani kile ukipiga wewe tafuta mashati makubwa hivi. Jamaa mnasemaje? Watu wengine wakasema, wasanii wenzangu wengine wakasema hiyo hamna bana, watu watasema tume overact, wengine wakasema kila mtu anasema ya kwake. Basi mimi nikaruka nalo kwa sababu nilikuwa nimesahau nguo. Na kama ningoja na nguo nisingetumia ile shati. Nikaruka nalo. Ai ai ai. Maoni ya watu kule akalipuka na nini, kuanzia muda huo mwanangu, yani watu wakakubali ile style. Bonge moja la ubunifu la ubunifu la ubunifu hivyo. Lakini ubunifu ulikuwa ni baada ya kukosa.
Kwa hiyo kuna muda kumbe Mwenyezi Mungu anafanya jambo likiwa na sababu yake.
Kuna sababu ni kweli kama unavyosema kwamba kila wakati, yaani sema kuna wakati wa Mungu ukifika unafika, na Mungu anaweza kukupitisha kwenye kitu cha masikitiko na majonzi, si ndio, au cha wasiwasi, cha kukuogopesha, lakini kumbe anataka ufike sehemu fulani. Umeona? So mpaka mimi nimesahau begi, nilipata wasiwasi sana. Nifanyeje? Nikatumia akili paka kwenda kutafuta ile shati, kulichukua ile shati pale. Umeona? Kwa hiyo nikapita kwenye wasiwasi, kwenye kuogopa, lakini nikajikaza, nikaenda nikamwambia yule bwana, akasema vaa. Kumbe ilikuwa ni Mungu tu, au ndio ni wakati ndio umefika, lakini siku zote sikuwahi kutumia mashati makubwa. Wakati ndio umefika. Kwa hiyo bado Mungu ana nafasi kubwa sana kwa maisha yetu.